Waombolezaji wanaendelea kumiminika hapa nyumbani kwa hayati Edward Lowassa kwa ajili ya kuja kutoa salamu za pole, na ikumbuke kwamba mazishi yake yatakuwa siku ya Februari 17 mwaka 2024. Kando na hilo, Malaigwanani kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania wametoa ng'ombe zaidi, inakadiriwa kwamba ni ng'ombe zaidi ya 100 kwa ajili ya kuchinjwa kwenye shughuli hii, kuhakikisha kwamba watu wote wanaokuja kwenye msiba huu hapa basi wanapata chakula, wanapata nyama iwe ya kuchoma ama ya kupikwa, ili mradi ni kumwenzi hayati Edward Lowassa ambaye inaelezwa kwamba yeye alikuwa ni mtu anayependa watu wafurahi, watu wale, watu wafurahie maisha, na alikuwa akifanya sherehe yake ya kualika ndugu jamaa na marafiki kila mwaka. Ndio maana jamii hii ya kifugaji kupitia viongozi wao wa mila Malaigwanani wakaamua kutoa ng'ombe hao zaidi ya 100 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba shughuli hii basi inakwenda vizuri. Mimi ni Profit Manga na hii ni Wasafi News.
Naitwa Jackson Teteyo Alaigwana, ni kutoka Simanjiro. Hawa walioko nyuma yangu ni ng'ombe, ni sehemu ya ng'ombe tuliochanga kwa ajili ya shughuli hii. Ng'ombe walioko hapa ni zaidi ya ng'ombe 80. Tunategemea kwamba wataendelea kuongezeka kadri siku itakavyokwenda. Kwa maana hiyo, kama nilivyosema toka mwanzo, hii ni sehemu ya mchango wa jamii ya Wamasai kwa ajili ya shughuli hii ya Laigwanani mkuu ambaye tunamlaza tarehe 17. Hii tumetoa kwa ajili ya kitoweo, chakula kwa ajili ya wageni wote watakaohudhuria, kwa sababu tunaamini watu watakaokuja Tanzania ni nchi nzima na nchi ya nchi. Kwa hiyo ugeni utakuwa mzito sana.
Mimi kwa jina naitwa Sironga Ngine, ni makamu mwenyekiti wilaya wa Monduli. Kwa hiyo mheshimiwa ni mtoto wetu yuko wilaya wetu wa Monduli, na wao watu wametoa kwa upendo, wala sio mchango. Kila mtu anaamua tu kwa jina lake, anatoa kwa ajili ya upendo wa ndugu wetu Lowassa. Kwa hiyo hatuna mchango tuliochanga, ni marafiki ya boma, ni marafiki wote tu, watu waliamua kutoa ili waendelee watu wapate chakula ya kutosha boma huu kwa upendo wake. Hata kama ametangulia bado ya haki, bado tunampenda tu.
Naitwa Tulito Alaraha Laigwanani.
Alara.
Mheshimiwa Edward Lowassa ni mwenyekiti wa Malaigwanani Tanzania nzima na Afrika Mashariki, na ni sisi ndio tuliomchagua. Kwa maana hiyo basi, ng'ombe hizo zote na sisi zote tumekuja kumwenzi na kumzika kwa heshima ya Kilaigwanani, ambayo Wamasai Laigwanani wao akiwa ametangulia mbele ya haki, lazima Malaigwanani wote wanakuja wa Masai. Kwa hiyo tulimchagua kuwa ni kiongozi na mpaka sasa hivi ni kiongozi wetu wa kimila.
Naitwa Lenganasa Soipe kutoka Simanjiro, ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa, nawakilisha wilaya hiyo. Lakini hapa tumekuja kwa ajili ya msiba huu wa kitaifa wa hayati Edward Lowassa ambaye alikuwa ni Laigwana, ni mkuu wa jamii hii ya wafugaji wenye asili ya Kimasai. Msiba huu ni pigo kubwa kwa taifa letu, kwa sababu tumepoteza mtu mchapakazi, tumepoteza mtu mwenye maono, kiongozi ambaye aliweza kuunganisha jamii yote ya Tanzania bila kubagua kabila. Mnafahamu kila mwaka alikuwa na utamaduni, tarehe 1 mwezi wa kwanza kila mwaka alikuwa anaalika watu taifa zima kutoka mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani, na lengo ilikuwa ni kusherehekea kupokea mwaka mpya, lakini pia kubadilishana habari na kufurahia mafanikio ya kazi walizofanya watu mbalimbali kwa mwaka uliotangulia. Nafikiri hiyo desturi ilisaidia sana kutuunganisha sisi. Kwa hivyo yeye kama Laigwana ni wa jamii hii ya Wamasai, kwa upande mwingine ameleta majonzi makubwa sana kwa jamii ya Kimasai, kuanzia tuseme East Africa nzima. Kwa hiyo watu watatoka wengi Kenya, watatoka wengine kama wako Uganda. Tunaamini tutajumuika sote hapa siku hiyo ya mazishi, tarehe siku ya kesho kutwa. Kwa hivyo mwisho ni washukuru sana Malaigwanani kwa sababu walisema Ni wamekula chakula hapa, wanafahamu hili boma ni boma la chakula. Ni mtu mkarimu alikuwa. Na pia kwa yeye kama Laigwana ni mkuu, msiba wake ni sherehe ya kitaifa. Kwa sababu unajua mtu mzima, hasa mzee kwa jamii ya Kimasai, akifariki mtu mzima sana ambaye ana watoto ana wajukuu, wanasema ni sherehe, sio kilio. Kwa hiyo ndio maana amechanga mifugo mingi hivi, na naamini mifugo inaendelea kuongezeka, kutakuwa na chakula cha kutosha. Naamini watu watahudumiwa vizuri katika msiba huu. Kwa hivyo huu msiba ni kusherehekea maisha ya Mheshimiwa hayati Edward Lowassa ambaye amefariki. Kwa hivyo tunasherehekea maisha yake.